Yesu asifiwe. Na wale ndugu zetu katika Adamu tuwasalimie, ile salamu inatumika pwani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu iliyoko kwamba kati ya Ijumaa na Jumamosi inayokuzwa kwa ajili ya ibada. Waislamu wamekuwa madai ya kwamba wao wanasali, tunasali ya mara tano kwa siku. Sisi hatuna kikomo cha saa. Soma kitabu Injili nasema bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambacho hawakielewi sio kwamba sisi katikati ya hizi siku hatusali, tunasali tena zaidi ya mara tano. Afadhali wao wana kikomo mwisho saa 2, sisi tunasali 8 tunasali, saa 9 tunasali, kila saa tunasali. Lakini sasa tunaangalia hizo ni sala. Katika siku zote hizo tunazosali tukiwa majumbani, tukiwa kanisani, ni ipi siku maalum ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia itukuzwe kwa ajili ya ibada? Hicho ndicho tunakizungumzia siku ya leo. Na nataka niseme ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kitu ameficha, ametoa mwongozo kabisa. Ametoa mwongozo katika kila jambo tangu kuumbwa kwa Nabii Adamu. Ndugu zetu wanamuita Nabii Adamu, sisi tunamuita Adamu. Adamu alipoumbwa katika siku ya sita ya uumbaji wa dunia, Mwenyezi Mungu alitoa maelekezo akasema hivi. Msomaji wangu, naomba twende kitabu cha Mwanzo, tutuanzie Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa kwanza na wa pili. Twende. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Twende spidi kabisa. Naomba ifunguliwe Mwanzo tafadhali. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko matakatifu anasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 2 na ile aya ya kwanza na ya pili.
Twende tafadhali.
Neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi
Anasemaje? Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote.
zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Siku ya saba Mungu akawa amemaliza kazi yake yote aliyokuwa ameifanya.
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Twende. Twende.
Mungu akabarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alikuwa amestarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Sasa kwa ndugu zetu Waislamu watakuja hapa na mbwembwe, Mungu hawezi kupumzika kama alichoka. Mungu alipumzika, sio kwamba alikuwa na kazi ya kuendelea kufanya. Mungu alipumzika, kila kitu kilikuwa kimekamilika. Wanadamu walikuwa wameumbwa, ndege, wanyama, mimea, bahari, vyote vilivyomo. Na ndio maana maandiko yanasema mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Kwa katika siku hizo sita Mungu alikuwa amekamilisha kazi. Na siku ya saba maandiko yanasema Mungu akaibariki, Mungu akaitakasa. Na kuitakasa ni neno la kutoka Kiebrania likimaanisha kuitenga. Mungu akaitenga. Sasa swali, aliitenga kwa ajili ya nini? Mwalimu wangu, twende kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Ndiyo mwalimu. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 20 na ile aya 8 inasema kama ifuatavyo.
Twende mwalimu wangu.
Biblia Takatifu: ikumbuke siku ya Sabato
Inasemaje mwalimu wangu? Ndipo Mungu akawaambia wanadamu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Twende. Lakini siku ya saba, ambayo kule mwanzo kwa Adamu tunaona siku ya saba aliibariki akaitakasa. Sasa hapa anaelezea Lakini siku ya saba ni nini?
Ni sabato ya Bwana.
Ni sabato. Kwa hiyo jambo la kwanza ieleweke, hii siku ya saba ambayo Mungu aliibariki akaitakasa ni sabato ya Bwana Mungu wako. Jamani, sio sabato ya Wayahudi, sio sabato ya Wasabato, sio sabato ya watu, ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Wako.
Twende.
Inaendelea inasema, siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo Mungu sasa anasema hiyo siku ya sabato ya saba usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, twende, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala, twende 11.
Wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako. 11 inasema, Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Inasemaje? Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Tukakomea hapo.
Amina.
Kwa Mungu anakuambia sasa ikumbuke. Kwa nini uikumbuke siku ya saba uitakase? Kwa sababu siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Anasema utafanya kazi kwa siku sita. Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato, siku ya sabato ya saba sio siku ya kazi, ni siku ya kuja kukaa kanisani, kujifunza ukuu wa Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, kama alivyoelekeza katika kitabu cha Torati. Hata Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Qur'ani sura Arafa aya 54. Qur'ani sura ya 7 aya ya 54.
Qur'ani sura ya 7 Na ile aya ya 54.
Nipe hiyo. Twende.
Naisoma kama ilivyoandikwa.
Tupe mwalimu wangu.
Qur'ani 7 na ile aya ya 54 nasema, Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu.
Nipe habari. Qur'ani inasema hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu
aliyeziumba
mbingu na ardhi
kwa siku sita,
Kisha
akatawala juu ya arshi yake.
Hata ukikomea tu hapo, mwingine ataendelea kusoma naye kwa muda wake. Lakini Qur'an nayo inakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kitu ambacho maandiko ya zamani katika Torati pia yamesema hivyo. Sasa basi, watu wanaweza kuja hapa na maneno wanasema, ni kweli, lakini Mungu amesema tu ikumbuke, sio kuishika. Nipe kitabu cha Torati 5:12. Torati 5:12.
Torati 5 na ile aya 12.
Twende mwalimu wangu.
Neno la Bwana linasema, ishike siku ya Sabato uitakase.
Ishike siku ya Sabato, ishike. Kumbuka ninyi hapa mmesoma Kiswahili darasani kulikuwa na somo linaitwa umoja na wingi. Mtu anapokuambia ishike ni moja, hajasema zishike. Kwa hiyo siku za saba haziwezi kuwa mbili, siku za Sabato haziwezi kuwa mbili wala tatu. Mungu anasema ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Kwa hii siku ya Sabato inashikwa kama Bwana alivyoamrisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu wanakujaga na mbwembwe zao, wanakuambia eti Jumamosi moja, Jumapili mbili, Jumatatu. Hakuna kalenda yoyote ya Kiarabu. Hakuna kalenda yoyote. Si hawa ni Waarabu wanajifanya Waarabu. Hakuna kalenda yoyote ya Kiarabu duniani. Hata katika mpangilio wa siku kwa Waarabu duniani hakuna siku ya kwanza ya juma Jumamosi.
Tulete mpangilio hapa.
Mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
Nikuulize tu swali.
Ndio mwalimu.
Wewe ni mwanazuoni. Kwa Kiarabu Jumapili inaitwaje?
Yaumul Ahad.
Ina maana gani? Ni siku ya kwanza
ya juma.
Ahad ni moja, siku ya kwanza ya juma. Lakini hawa watakuja kupindisha lugha rahisi, wala kuambia Jumamosi ni moja, Jumapili ni mbili, Jumatatu ni tatu, eti Ijumaa ni saba. Hiyo ni ya kwao, haiko kwenye kalenda ya Kiarabu. Ninyi hapa mna smartphone, hata ingia tu Google iulize siku za wiki kwa Kiarabu, ya kwanza ni Jumapili, kabla hata huyo hajasimama akudanganye siku ya kwanza ni Jumamosi.
Swadakta.
Na hivyo ndivyo ilivyo, na ndiyo maana sasa Qur'ani, mwalimu wangu, Qur'ani sura ya 7 163, bado 10 zinatosha.
Ndiyo mwalimu.
Twende spidi sasa.
7 na ile aya
Qur'ani 7 163 hadi 164 inasemaje mwalimu wangu? Twende haraka haraka.
inasema kama ifuatavyo. Qur'ani 7 Suratil A'raf na ile aya 163 inasema, na waulizeni habari za mji
Nipe habari. Twende. Tupe habari. Na waulizeni habari za mji
ambao ulikuwa kando ya bahari,
ambao walikuwa kando ya bahari.
watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi, wafanye nini? Finishing. Qur'ani inasema watu waliamrishwa siku ya Jumamosi wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Lakini hawa utawakuta wako mtaani wanazurura. Waliambiwa na nani? Waliambiwa na nani? Waliambiwa na nani? Na mwalimu wangu, na hakuna aya yoyote kwenye Qur'ani.
Ndiyo mwalimu.
Ngoja hili nilimalize kabisa kabla wajaja. Hakuna aya yoyote kwenye Qur'ani inayoamrisha Waislamu wasifanye kazi siku ya Ijumaa, haipo. Na hiyo aya ikipatikana leo na silimu na nitaitwa Ibrahim. Hiyo aya ikipatikana inayoamrisha Waislamu wasifanye kazi Jumamosi, aya ambayo wataisoma ni Suratu Juma. Soma hiyo aya 9 tuimalize kabisa kabla wajaja.
Suratul Juma, Suratul Juma
Sura ya 62, Qur'ani 62 aya 9 na 10. Hiyo tu ndo wanayo, na hii nataka niielezee kabla waje hapa. Soma hiyo aya 9 hadi 10 inasema, twende haraka mwalimu.
62, Suratul Juma aya 9 inasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wazarul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Lete habari, twende tupe sasa tafasiri.
Inasema, enyi mlioamini,
Enyi Waislamu mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
mkiadhiniwa mkisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala swala, hayya ala falah, hiyo ukisikia hiyo adhana siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Tulia hapo. Sasa Waislamu wanaambiwa wakisikia adhana Ijumaa wafunge biashara wakasali. Na hiyo aya ukimaliza inasema sala ikiisha watawanyike.
Aya ya 10,
Alafu wote kuta wanahubiriana, waliambiwa na nani?
aya 10 mwalimu inasema, na itakapokwisha sala
Twende. Sala ni sala tu kama sala zingine. Sala ikiisha nendeni kwenye shughuli zenu.
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Sasa hawa utakuta wanahubiriana siku ya Ijumaa ndio siku ya ibada. Nani kawaambia? Soma maelezo yake.
Maelezo yake yanasema, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi.
Twende, zikibaki tano niambie. Sawa. Ati nini? Hebu rudia kwanza.
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyozani baadhi ya watu.
Tupe kama watakavyowafundisha Waislamu leo hapa. Ni kinyume kabisa na Qur'ani. Twende.
Inaendelea inasema, wanaambiwa kama ukifika wakati wa kusali wende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Tupe habari. Wanaambiwa wape kabisa. Sasa nani kawaambia? Kwa hiyo Ijumaa kwa mujibu wa Qur'ani sio siku ya kazi. Na ahidi tena, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ya 114 kwenye Qur'ani, likipatikana andiko Ijumaa ni siku ya mapumziko, natamka shahada mbele za umma na watu wanaonisikiliza mtandaoni.
Ya ibada. Naam, naam, naam.
Sasa mwalimu wangu, tuendelee.
Ndiyo mwalimu.
Naomba nipe Qur'ani 4:47. Amri ya kupumzika Sabato ni amri ya nani?
Qur'ani 4.
Qur'ani 4:47.
Qur'ani 4. Qur'ani 4 na ile aya 47.
Tupe hiyo.
Qur'ani inasema Surati Nisa na ile aya 47, sura ya wanawake.
Twende. Tupe.
Na ile aya 47 inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujageuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioiharifu utukufu wa Jumamosi.
Twende mwalimu. Inasemaje? ninyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yale yaliyo nanyi, twende twende, Twende.
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
Na hii amri ya Mwenyezi Mungu Bwana asifiwe.
Amen.
Kupumzika Sabato kwa mujibu wa Qur'ani ni amri ya Mwenyezi Mungu, ila Ijumaa ni ubabaishaji wa hawa walimu watakaowaletea. Naomba unifungulie Qur'ani tafasiri iliyotafasiriwa na Barwani, Sheikh Barwani, mwanazuoni mkubwa. Qur'ani 2:65 na 66.
Qur'ani iliyofasiriwa na Sheikh Barwani.
Twende mwalimu wangu, nina dakika chache.
Qur'ani 2. Na ile aya ngapi mwalimu?
Aya 65 na 66.
Qur'ani 2:65 66.
Tupe habari. Zikibaki mbili uniambie.
Qur'ani 2:65 Na ile aya ya 66.
Twende. Twende, soma tu Kiswahili twende kwa sababu ya muda.
Fafanuzi au ni yenyewe?
Ni aya kabisa na fafanuzi.
Inasema, Qur'ani 2:65 66 inasema, na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, yaani siku ya mapumziko, Jumamosi.
Twende habari. Lete habari. Na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, yaani siku Haleluya, wapendwa Bwana. Sasa hapa si mada tayari imeshaisha. Qur'ani inasema Sabato ni Jumamosi ya mapumziko.
Amen.
Nipigie sherehe yake mwalimu wangu.
Sherehe yake inasema hapa chini.
Twende.
Qur'ani 2:55 65.
Twende.
Inasema, Na nyinyi bila ya shaka mliwajua wale waliopindukia mipaka.
Twende. Na ninyi bila ya shaka Au acha tu hiyo, tutaisoma baadaye.
Ndio.
Naomba tuulize sasa kitabu cha Injili vilivyotangulia Torati, Injili na vilivyotangulia kabla ya Qur'ani. Je, siku ya Kiyama tutakapoenda peponi, nipe kitabu cha Isaya 22, sorry, Isaya 66 22 na 23.
Isaya 66 22 na ile aya 23.
Twende mwalimu wangu.
Inasema kama ifuatavyo.
Twende.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Mwenyezi Mungu anasema hata mbingu mpya na nchi mpya atakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
hata sabato, Tena anasema Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalize na aya tatu za mwisho. Sasa hii sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Marko 2:27. Twende haraka haraka.
Marko 2 Ile aya ya 21.
Huku mkiniandalia Qur'ani tafasiri ya Barwani, Qur'ani 16 ukiniandalia hiyo.
Marko 2 Na ile aya 27.
27. Twende.
Biblia takatifu inasema, Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Tupe habari. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya hebu nione wanadamu mlioko hapa. Kama wewe ni mwanadamu punga mkono. Sabato ilifanyika kwa ajili yako wewe. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Hebu twende Waebrania 4:9. Twende haraka haraka Waebrania 4:9.
Waebrania 4.
4:9. Twende haraka haraka.
Waebrania 4 na ile aya ya 9.
Twende.
Inasema, Waebrania 4 na ile aya ya 9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato watu wa Mungu.
Inasema imesalia kwa watu wa Mungu. Hapo wanyoshe mikono, Sabato inakuhusu.
Amen.
Twende aya ya mwisho, Qur'ani 16 124.
Qur'ani 16 24.
Soma. Inasemaje?
Inasema, Hakika siku ya Sabato, Jumamosi, waliwekewa wale waliokhtilafiana kwa ajili yake.
Twende. Hakika siku ya Sabato ni Jumamosi, Twende ufafanuzi wake, twende ufafanuzi wake.
Fasiri inasema, Wala Sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Twende. Wala Sio kuitukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kufanya hivyo ni kuhitilafiana na Ibrahimu
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kukhtilafiana na hivyo kuwa akifanya Ibrahim.
Bwana awabariki Waislamu, karibuni Sabato tuabudu pamoja.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asalamu alaikum. Basi ndivyo jinsi ambavyo mwalimu katika upande wa Wakristo alivyowasilisha maandiko yaliyoenda shule, yamenyoka, yamepigiwa mstari kwa lula. Wakati huu ni wakati nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha muadhiri wa upande wa Uislamu, tuone maandiko yale ambayo yamejikanyaga, na ninyi mtaona tu. Karibu mwenyekiti wangu.
Kwanza kujikanyaga, mmeanza kujikanyaga wenyewe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana anayenukuu Qur'ani kwa njia ya Kiarabu alipewa wasifu kwamba amesoma hadi Arabuni, lakini kutatambua vitu vingi Qur'ani yenyewe haijui. Sasa kanuni ya Qur'ani ukisoma inasema hivi: walau abdala dhadan bidha lam tasiha qira'atuhu. Katika Qur'ani ukiwa unaisoma ukikosea walau dhadi ukasema dhadi, kisomo chako hakiswihi. Kwa hiyo wewe umenukuu lakini hakuna chochote. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amna zalikum amna iza nudiya. Hiyo Qur'ani wewe umeshushiwa na baba yako sio na nani? Ya Kondoa eh? Maana nilipita sehemu Kondoa hata uchochoro hawezi kusema, wasema vichorochoroni. Sasa huenda sasa ukitaka kusoma Qur'ani lazima ulimi wako uwe vizuri. Na kushauri tu usiendelee kunukuu Qur'ani kwa njia ya Kiarabu. Kwa sababu Qur'ani haijashushwa kwa namna hiyo. Nisipoteze muda, mimi nakufundisha, mimi siumii. Hey. Mwalimu Suleiman Mbogo, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kana huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan wa lam yataghayyar an ma kana. Alma ma kana wa alma ma yakun wa alma ma sayakun wa alma ma la yakun walau kana kayfa kana yakun. Verily, God was, and he still is the way he was even before created time and space. He is all along been mutable. He knows what was, and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the non-existence, and the non-existence had been there. He knows the non-existence how would it be. Wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, aidha kwa kutokujua au kwa ubishi, lakini kwa sababu leo mada inahusiana na ibada na siku gani. Kwanza sisi ibada tunafanya siku zote. Kwa hiyo wewe umejichanganya mwenyewe na mikwala mingi. Wakija tuambie sehemu gani wameambiwa pumzika. Wewe sisi wenyewe tumekaa pale tumekuambia tunataka kupumzika. Kilanga chako tu unatulazimisha. Wakija watoe haya kwamba eti wakiswali sio swati Ijumaa. Hiyo mikwala yako, yani wewe unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Sisi hatujadai kupumzika, tumedai kupumzika sisi. Uislamu haufundishi uvivu. Uislamu ndio maana hata wale wafanyabiashara pale Maka enzi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wakisikia adhana tu wanaacha kazi, wanaenda wanafanya ibada, wakimaliza wanaendelea na shughuli za kiuchumi. Huo ndio Uislamu. Sasa uvivu uvivu ni kanisani, mwimbe kwaya, mfanye hivi, mlukeluke, sio kwenye Uislamu. Lakini wewe umeanza kwa kukosea. Ameanza, hebu msomaji wangu nisomee Mwanzo. Leo nitaanza kwenye Biblia. Kawaida yangu huwa sianzi na Biblia, ila nitaanza kwenye Biblia. Kuna kitu watu kabla hawajasahau. Mwanzo 2:1. Hii aya uliyoitoa ina matatizo,
Mwanzo 2:1 inasema,
tunaifanyia upasuaji kidogo.
basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Sasa kama ungekuwa na akili sawasawa haya usingetoa, kwa sababu umetuambia Mungu kaumba siku sita, siku ya saba akapumzika. Mbona aya inasema siku ya saba akamalizia kazi yake yote? Ipi? Alibakisha choo, kwamba nyumba kamaliza, choo hajamaliza, kamalizia siku ya saba. Hii aya hii tumeingiza gereji, tumeipasua, tumeona ina matatizo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukathibitisha Qur'ani sura ya 7:54 kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi na vyote kwa muda wa siku sita. Aya ile imenyooka moja kwa moja. Sasa unatuletea mikwala, ujifanye wewe Qur'an unaijua, ngoja waje hapa, ngoja waje hapa. Acha mikwala bwana mdogo. Kwanza kitu ambacho unatakiwa kufahamu, Qur'an kama Qur'an ni kitabu ambacho kimenyoosha maelezo. Lakini kingine nimejaribu kunukuu aya alizoziandika, lakini jambo ambalo hajalifahamu, sisi Waislamu tuna muongozo. Kwa mfano ukisoma Qur'ani sura ya 7:163, tuanzie hapo kwanza.
763 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Na
Bismillahir rahmanir rahim. Na
waulize
waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
jamani, naombeni watazamaji wetu, wasikilizaji ambao mpo hapa, sikilizeni Qur'ani inavyozungumza na mantiki ya aya inakusudia nini na wanakusudiwa akina nani. Sasa nimeanza hapo makusudi, aya hizo kazisoma hivyo hivyo, lakini hajaelewa waliokusudiwa akina nani. Naomba anza mwalimu wangu, anza tena.
Hey, inasema na waulizeni habari za mji ambao
Inasemaje? Habari za mji ambao,
ulikuwa kando ya bahari,
tulia. Aya hii ingeanza waulize habari za watu ambao, manake ni watu wanakusudiwa, lakini wanaokusudiwa ni watu wa mji fulani. Kwa hiyo kwanza kinachokusudiwa hapa ni watu wa mji fulani. Watu gani? Endelea.
ambao walikuwa kando ya bahari.
Ambao wao hivi, Dodoma kuna bahari jamani? Dodoma kuna bahari hapa? Hakuna bahari. Hao waliokuwa wanakusudiwa ni watu walikuwa wanakaa pembezoni ya bahari, ni watu maalumu na mji maalum. Endelea.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo, watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Alafu tulia kidogo. Alafu hawa neno Jumamosi wameipata ndani ya Qur'ani, wameomba lifti. Lakini kwenye maandiko yote aliyotoa kwenye Biblia hapo hajataja neno Jumamosi, lakini kwenye Qur'ani ndio ikamtambulisha.
na ikipatikana hiyo kwenye Biblia, mimi leo nakuwa Mkristo.
Kuna zile Biblia ambazo zimetengenezwa, inawezekana.
Hakuna.
Na sasa kwanza nataka watu wafahamu waliokusudiwa ni watu maalum kwa mji maalum. Tutajua kama na nyinyi mnahusika au ni watu wengine. Sikiliza Qur'ani ilivyokaa vizuri. Endelea.
Inasema ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ndio. Ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa ni uvuvi.
Jamani, hao waliokusudiwa walikuwa wavuvi. Hapa hakuna mvuvi hata mmoja. Hao ni wavuvi. Mpaka kazi yao ilikuwa inajulikana.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa ya Jumamosi hawakuwahi kuwajia hivyo.
Ndio. Mungu aliwapa mtihani.
Basi
Mungu aliwapa mtihani. Siku ambayo ile waliokatazwa ndio samaki wanakuwa wengi, na siku ambayo hawajakatazwa samaki wanakuwa wachache. Mungu akawapa mtihani, watatii amri hiyo, ikawaje?
namaliza kwa kusema basi tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Naam. Ndio. Kwa hiyo hao wanaokusudiwa ni waasi.
Kwa hiyo ukijiita msabato wewe ni muasi. Hawa ni waasi. Endelea.
Nimalize.
Maliza.
164.
Ndio.
Na wakumbusha wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi.
Kwa hiyo baadhi yao kuna watu walitii na kuna watu walivunja sheria ya Jumamosi. Endelea.
Kwa kuvua.
Ndio.
Kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa.
Tulia sasa. Sasa sikilizeni, sisi ni wataalamu. Kwamba watu wa Sabato ambao ni waasi na Mungu aliwapa adhabu. Na hao watu walikuwa kazi yao uvuvi. Hapa hakuna mvuvi hapa. Sasa tuiulize Biblia, Qur'ani imeongopa ama kweli Wasabato walikuwa wavuvi? Kitabu cha Nehemia sura ya 13 ya 16. Ai, walikuwa hawana, andikeni.
Nehemia 13:16 inasema.
Inasemaje?
Tena wakakaa humo watu wa Tiro.
Sikilizeni, Qur'ani imetaja watu wa mji fulani. Biblia inautambua mji huo unaitwa Tiro. Sio Kondoa, sio Dodoma, sio Kenya wala Uganda. Tiro. Endelea.
Walioleta samaki.
Ndio.
Na biashara za kila namna.
Ndio.
Wakawauzia watu wa Yuda siku ya Sabato.
Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Qur'ani ilichozungumza ilikuwa inakusudia watu wa mji fulani na mji huo ni Tiro. Biblia inakubali kwamba watu hao walifanya biashara siku ambao wamekatazwa. Kwa hiyo sio hao wanaojiita Wasabato, hao wanadandia dandia tu hawa. Endelea.
Na mumo humo Yerusalemu.
Humo humo Yerusalemu. Sasa tulia. Kwa hiyo tumegundua waliokusudiwa walikuwa ni watu wa mji fulani na kazi yao ilikuwa uvuvi na Mungu akawapa mtihani. Sasa baada ya kuasi ikawaje? Naomba nisomee Qur'ani sura ya 5 aya 60, Sura Maida.
5:60 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
5:60 naisoma inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema sema.
Ndio.
Je, ni kuambia yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani.
Ndio.
Na kuwakasirikia.
Ndio.
Na kuwafanya wengine kuwa nyani.
Aha.
Na nguruwe.
Unaona? Kwa hiyo hao, yani leo ukijiita wewe msabato, maana yake asili yako ni nyani au nguruwe. Kwa sababu gani? Hao walimuasi Mungu. Baada ya kumuasi Mungu, Mungu akawalani, wakageuka manyani na nguruwe. Kwa hiyo ukijiita msabato tunagundua kumbe uzao wale manyani na nguruwe ndio hawa. Tunajua hawa wamelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo usione wasabato wakitangaza hatuli nguruwe. Wanaogopa kuwala mababu zao. Sio imani. Kwa sababu hata juzi watu waambia si hatuli nguruwe bwana. Ndio, si mnaogopa kula mababu zenu? Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an yanaonyesha kwamba wasabato ni watu maalum na walilaaniwa na Mungu kwa sababu ya uasi. Ezekieli 20:11.
Ezekieli 20:11.
Ndio.
Inasema.
Inasemaje?
20:11, nikawapa amri zangu.
Ndio.
Na kuwaonyesha hukumu zangu.
Ndio.
Ambazo mwanadamu ataishi kwazo.
Aha. Ndio.
Kama akizitenda.
Ndio.
Tena naliwapa sabato zangu.
Aha. Ndio.
Ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Aha.
Wapate kujua ya kuwa mimi.
Ndio.
Mimi ni Bwana.
Aha.
Ndimi.
Ndio.
Niwatakasaye.
Ndio.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Jamani, nilivyosema Qur'ani inasema hawa ni waasi, wakastuka, na Biblia inasema wasabato ni waasi. Wote waasi watupwa. Kwa hiyo ukijitangaza wewe msabato, yani wewe unajitangaza wewe ni muasi mbele ya Mungu. Wala sio dini ya Mungu. Kwa nini? Ila hawa kuna kitu wanakificha. Mimi nataka kukifichua. Hawa wasabato hawa wametokea wapi hawa? Soma kitabu.
Asili ya wasabato.
Naam.
Cheche zenye uasi.
Ndio, waasi hao.
B.
Aha.
Nani Wa Sabato?
Nani wa Sabato?
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama moja aitwaye Helen G. White katika mji wa Michigan huko Amerika.
Jamani, dini yao hii imeanzishwa na mwanamke Amerika, demu. Kuna demu mmoja anaitwa Ellen Gabriel White. Yaani ujanja wao wa mababa unawaona, dini yao kaanzisha mwanamke
mnamo mwaka 1845.
Mwaka 1845 wakibisha tuambie Ellen Gabriel White ni nani kwao? Na Biblia inasema mwanamke na anyamaze kanisani, akiwa na jambo lolote anataka kujifunza akamuulize mumewe nyumbani kwake. Mwanamke anapewa ruksa na nani ya kuwa kiongozi, ya kuongoza wanaume? Kwa hiyo hawa hapa wote unawaona hawa, dini yao wameanzishiwa na demu, sio Mungu. Naomba rudia, mpaka mwaka gani?
Inasema ni nani wa Sabato?
na Nani wa Sabato?
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja aitwaye Helen Gabriel White katika mji wa Michigan huko Amerika, mnamo mwaka wa 1845 AD.
nani? Ndio. Marekani huko, Unaona maneno hayo? Kwa hiyo hawa wasiwababaishe watu hawa. Hawa ni waasi na dhehebu lao hili limeanzishwa na mwanamke. Kwa hiyo hiyo mikwala tu waliokuwa wanaizungumza. Kwa hiyo hoja za msingi leo tunataka kujua kwa mujibu wa Biblia. Naomba nisomee Waebrania 4:4.
Waebrania
4:4 wapeleka darasani nye.
Mnaenda darasani leo.
Na
Neno Waebrania inasema, Kwa maana siku ya saba mahali fulani hivi.
inasemaje? umeinena Tulia, tulia. Huyu ameng'ang'ania sana siku ya saba. Maandiko yanasema imenenwa siku ya saba mahali fulani hivi. Endelea.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Yaani Mungu alistarehe siku ya saba.
Akaziacha kazi zake zote.
Ndio.
Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
ndio Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo.
ndio
Na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
ndio Tulia. Hiyo siku ya saba ambao walipewa hao watu, sisi hatujakataa walipewa kweli. Lakini baada ya kuasi Mungu akapanga siku nyingine. Endelea.
Aweka tena siku fulani.
Aweka tena, haiwezi kuwa ya mwanzo. Hasa aweka tena ni ipi? 62:9 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na
enyi Waislamu mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fanyeni upesi kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu.
enyi mlioamini, ndio
Na acheni biashara.
Unaona?
Acheni kuuza.
Unaona? Kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea siku ya Ijumaa. Lakini ibada tunafanya siku zote. Yaani inakuwa kama ni siku ya makusanyo ya wiki nzima. Waislamu wanakutana msikitini kupeana taarifa, elimu, na ndio maana kuna hutuba. Hata rakaa ambazo tunaswali ni mbili. Rakaa mbili zinabebwa na hutuba. Kwa hiyo ni siku maalumu, lakini siku za kuswali ni siku zote. Kwa hiyo aweka tena maana yake ni siku nyingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu, Jumamosi walipewa waasi wa zamani, Mungu akaifuta na wakalaaniwa, wakawa manyani na nguruwe, wakazaazaa mpaka leo kuna baadhi ya vizazi vinajiita Wasabato. Lakini kwa mujibu wa mafundisho, huyu bwana akaleta kama mzaha fulani, akasema Waislamu wakimaliza kuswali wanatakiwa waondoke, hakuna kupumzika. Sasa tumuulize Yesu, kwani siku ya Sabato watu wafanye kazi? 12:1 Mathayo.
12:1 Mathayo inasema, Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato.
inasemaje? Jamani, Yesu anafanya safari siku ya Sabato, hajapumzika katika mashamba.
Wanafunzi wake wakaona njaa.
Wanafunzi wake wakashikwa na njaa siku ya Sabato.
Wakaanza kuvunja masuke.
Wakaingia shambani wakaanza kuvuna mashuke.
Wakala.
Wakaanza kutafuna mashuke siku ya Sabato.
Na Mafarisayo alipoona.
Sikiliza, Mafarisayo ni watu wa sheria, wanajua Torati. Wakasemaje?
Walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kufanya siku ya Sabato.
tazama, Siku ya Sabato.
Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi?
Akawaambia, Tulia kwanza, tulia kwanza. Hawa Mafarisayo wanajua sheria. Wakajua Yesu na wanafunzi wake wamevunja amri ya Sabato kwa kufanya kazi siku ya Sabato. Wameingia shambani wakavunja masuke wakaanza kutafuna. Kwa hiyo Yesu sasa anawatetea wanafunzi wake. Hamkusoma? Kumbe inaonekana wanaong'ang'ania Sabato ni watu ambao elimu hawana. Ikawaje?
Inasema Hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaila mikate ile ya uonyesho.
ndio. ndio, ndio, Mnaona? Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe kaivunja, na mwisho akaja akasema mimi ndiyo Bwana wa Sabato, lakini siku hiyo kafanya kazi na wanafunzi wake. Kwa hiyo wewe unakuwa unajiwekea mikwala mwenyewe, hali ya kuwa sisi wala hatujakuambia tunadai mapumziko. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho tumegundua kwamba hakuna msabato duniani. Ukijiita msabato wewe ni muasi. Lakini mbaya zaidi, hawajatuambia ibada wanaoifanya, hawajatuambia. Yaani wanang'ang'ania tu ibada yenyewe mnafanyaje? Hebu 16:16 Rumi kwanza. Warumi 16:16.
Warumi 16:16 inasema.
Inasemaje?
Inasema salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo. Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu.
ndio Haya, Biblia inasema, ameonyesha muda amekuwa bado mbili eh? Biblia inasema Paulo anawafundisha salimianeni kwa busu takatifu. Ndio ambayo inatakiwa afanyike kanisani. Wanacheka. 20:37 Matendo.
20:37
20:37 Matendo.
Matendo 20:37 Inasema 20:37, fungueni Biblia zenu.
inasemaje? na Ndio.
Wakalia sana wote. Wakamwangukia Paulo shingoni.
Wakafanyaje?
Wakambusubusu.
Hiyo ibada gani sasa hiyo? Hiyo ibada gani? Nehemia 8:4. Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4.
8:4 Nehemia.
Inasema.
Inasemaje?
Nehemia 8:4 inasema. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Ndio.
Na karibu naye wakasimama Matithia.
Yaani mfano huu hapa. Endelea.
Na Shema na Anaya na Uria.
Yaani yule akasimama ni imamu, wakawa wamejipanga watu safu. Endelea.
Na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume.
Safu hiyo.
Na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli.
Ndio.
Na Malkia na Hashumu.
Ndio.
Na Hashbadani.
Ndio.
Na Zekaria na Meshulamu.
Inatosha. Tutakuja kuifafanua baadaye, nimeonyeshwa kule muda umeisha. Hiyo tumeonyesha safu ya swala, mwisho tutaimalizia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina mengi ya kusema katika hili. Kwa upande wetu dakika 20 za kwanza tumezitimiza. Endeleeni tu mnaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia nyinyi ambao mpo hapa, fungueni vitabu. Yanayosemwa yapo katika vitabu, sio maneno ya kuzusha. Karibu mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti mwenza. Basi kama mwenyekiti naweza nikasema machache tu kwa ufupi kabisa, kwa sababu ndio sisi tunaosimamia na kuendelea kukumbusha baadhi ya mambo. Mambo ambayo nahitaji kukumbusha tu nikumbushe mada tunayozungumzia ya kwamba kati ya Ijumaa na Jumamosi ipi siku ya ibada inayofaa kutukuzwa? Naamini ya kwamba mmewasikia walimu pande zote, mmesikia upande wa Waislamu wamewaambia siku ambayo inafaa kutukuzwa, sijajua wameelezaje, lakini ninyi mmesikia, lakini pia na kwa upande wa Kristo mmesikia kabisa vizuri. Jambo tu ambalo nahitaji kuwakumbusha walimu wanapokuwa wanaendelea kusimama, wajifunze kwa bila ile kunyosheana vidole kwamba wewe akili yako imefanyaje, kwa sababu maandiko yanatutaka hivi. Nitasoma tu pande mbili alafu nitamkaribisha mwalimu.
Kwenye Ukristo naambiwa muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lenu ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Lakini kwa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu tuna hapa, hii ni mikutano ya amani, ukisoma ile Qur'ani 16 aya ya 126 inasema ya kwamba waiteni watu katika njia ya Mola wenu kwa hekima, lakini pia na kwa mawaidha yaliyo mema. Naamini ya kwamba sasa walimu mtakapokuwa mkiendelea mtasimama kwa mawaidha mema kabisa kwa ajili ya kutuwasilishia, bila kusahau mada ambayo tuko nayo. Karibu mwalimu upande wa Kristo, dakika 10 ni za kwako.
Ya raha ya Sabato
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
kwa watu wa Mungu, Kwa watu wa Mungu.
Hebu watu wa Mungu wote punga mkono. Hao ni wa Sabato. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, Sabato chap chap.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya Zitakazofanya zitakazokaa mbele zangu.
Sawa. Sawa.
Asema Bwana.
Ndio.
Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndio.
Na itakuwa mwezi mpya
Ndio. kule Firdausi fil jannati, kule kule itakuwa mwezi mpya hadi mwezi mpya,
hata mwezi mpya. Na Sabato, hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sabato hata Sabato, Nimesikia hapo labda itakuwa Ijumaa hadi Ijumaa, Sabato hada nini?
Sabato Hata Sabato, Wanadamu wote,
Hata Sabato. wanadamu wote punga mkono. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe, ili tufike peponi lazima Sabato tuitunze, haikwepeki. Na hiyo Sabato ni ya nani? Ni ya Ellen G. White au ni ya nani? 16 25 Kutoka mwalimu, chap chap 16 25 chap Ndiyo.
Kutoka 16 na ile aya ya 25.
Tuambie.
Biblia Takatifu inasema, Musa akasema, Haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana,
Sawa. Ya Fundikira, ya Shembogo, ya Sheshafira, labda
ya Bwana, ya Bwana, ya Bwana.
Ni ya nani?
Sabato leo ni Sabato ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni ya nani?
Ni ya Bwana mwenyewe,
Sio ya Ellen G. White wala sio ya nani. Sasa hebu tuone Sabato hii ina mahusiano gani na kina Ibrahimu. Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya Nabii Ibrahimu? Sura ya 16 Qurani. Hebu acha hiyo kwanza, anza 17 77. Tumuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, hapa katika Sahihi Bukhari na Sahihi Al-Muslimu imethibitishwa kwamba alipofika katika mji wa Quba pale Madina alijenga msikiti, na huo upo hata leo. Sunna yake ni kuswali siku ya Sabato siku nzima mpaka leo upo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Masjid al-Quba.
Hilo ya swadakta kabisa ipo. Shembogo amesema swadakta kweli, Sheikh Rabaika, vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sura kama hiyo mtume anaambiwa kwamba hata badiri, Mungu habadilishi. Hebu tuone kwa mitume wa kale, tumwangalie Nabii Ibrahimu. Ibrahimu anatajwa vipi na nani Allah anamsimulia vipi nani mtume juu ya Nabii Ibrahimu? Sura ya 16 120 mpaka 124. Chap chap mwalimu.
Inasema, Innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun.
Ndio. Anza 120 mwalimu.
Inasema 120 inasema, Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina.
Chap chap, kimbia. Piga Swahili. Piga Swahili mwalimu.
Inasema hakika Ibrahim alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina, mwenye kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa. Sawa. Twende.
Yeye kamteua na kumuongoa kwenye njia 1:23 inasema, Kisha tukakufunulia ya kwamba,
Tuambie. Tulia kidogo. Allah Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, kisha tukakufunulia ewe mtume ya kwamba nini?
Ufuate mila ya Ibrahimu.
Mtume anaambiwa afuate mila, kawaida, desturi ya Ibrahimu,
wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Hakika
angalia desturi au mila anayoambiwa aifuate. Maliza mwalimu.
Hakika siku ya Sabato waliwekewa na walioikhtilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakiikhtilafiana.
Kumbe mila ya Ibrahimu ni kuswali siku gani?
Sabato.
Yesu asifiwe.
Amen. Tupige na sherehe.
Tupe sherehe mwalimu.
Sherehe yake inasema wala sio kuitunza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyokuwa katika Uislamu.
Jamani, masikio yapo kweli?
Yapo.
Anasoma Biblia labda.
Al-Qur'anil Karim.
Jamani, mwenye masikio ayaone, lengo ni kuelewa. Haleluya.
Amen.
Niwatie moyo tu ndugu zanguni, hizi kweli zipo na Sabato ni ya Mwenyezi Mungu, haihusiki na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaitunza Sabato ikiwa ni agizo la kutambua uumbaji wa nani. Ndio maana hapo inasema kwamba katika Uislamu tunaitilafiana kuitunza Ijumaa badala ya nini? Ya Sabato. Maliza sura ya pili 27, Marko 2:27. Sabato hiyo ni ya Mungu au ni ya mwanadamu? Nani inapaswa nani ishikwe na mwanadamu au Mungu? Chap chap mwalimu.
Kitabu kile cha Marko 2 na ile aya ya 27.
ndio Tuambie mwalimu.
2:27 inasema akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
ndio, Umeisha, asante. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Wakristo, kutoa shule. Sasa kwa sababu mwalimu umezamisha jahazi la upande wa Waislamu na limezama, nimkaribishe mwenyekiti mwenza waweze kujitahidi kulinyanyua. Sijui itawezekana, lakini mimi naamini haitawezekana. Waislamu ubatizo upo, kwa hiyo Mungu awabariki, inshallah mtabatizwa. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nzuri sana, alafu inaenda vizuri mpaka sasa hivi. Wenzetu wanasema wao wanapumzika Jumamosi ndo siku ya ibada, lakini sisi tunasema kwetu ibada haina mapumziko, tunafanya siku zote ibada. Kwa hiyo sasa hivi Sheikh Suleiman Mbogo, kamalizie kipolo ulichokiacha, fundisha. Wewe unatakiwa ufundishe. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, bado tunaendelea na gurudumu letu la kufundisha. Wenzetu wa pili hapa wananukuu maandiko na hata mwisho wanasema Sabato walipewa wale waliohtalifiana, yani wanajua kabisa kuna watu maalum ambao walihtalifiana. Lakini mwisho wa yote kuna aya moja hapa, naomba nisomee kwanza Qur'ani sura ya 11:24.
11:24 Al-Karim inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hali ya makundi mawili haya.
Tulia kidogo. Hapa aliuliza Sabato ni kwa ajili ya watu. Watu wote sijui wanadamu wainue mikono wote, wakainua mikono wao. Ambayo sio mtu usinyooshe. Sasa na mimi kwa sababu amewasachi watu, na mimi nawasachi kwa aya. Rudia.
Hali ya makundi mawili haya.
Hali ya makundi mawili haya, maana yake kuna makundi mawili hapa.
Ya Waislamu Na makafiri.
na nani? Kwa hiyo hapa tuko makundi mawili. Kuna kundi la Waislamu na kundi la makafiri. Sasa naomba Waislamu nyosheni mikono, makafiri msinyoshe. Si mmeona, unaona Waislamu wamenyosha, makafiri wamenyuta. Kwa hiyo hawa ni makafiri wapingaji, hawajui maandiko. Endelea baba.
Inasema.
Inasemaje?
Ni kama mtu mwenye upofu na uziwi.
Ni kama mtu mwenye upofu na uziwi.
Ndiye kafiri huyo.
Ndio kafiri.
Na mtu mwenye kuona, na kusikia, ndiye Muislamu huyo.
mwenye kuona na kusikia Kwa hiyo hapa tumetofautiana. Waislamu wanaona na kusikia, makafiri ni vipofu na viziwi. Aya zinatolewa lakini bado hawaelewi. Tumefundisha kwamba Sabato wamepewa watu walioasi. Sasa tumalizie baba.
Tumalize.
24 24 36 Na swati
na sita kwanza inasema. baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu amewaridhia, ameamrisha. Ameamrisha.
Ndio.
Inasema Zitukuzwe.
ndio. Zitukuzwe.
Na humo litajwe jina lake.
Ndio.
Yani
misikiti. Kwa hiyo Sabato walipewa watu fulani. Ni siku ambayo waliambiwa wapumzike, wao wanafanya ibada. Tumeshafundisha. Lakini ibada ni nyakati tano kila siku. Na ni misikitini ambalo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Sasa ndio maana siku zote mfano baba.
Naam.
1:13.
1:13 Isaya. Isaya 1:13 inasema.
Inasemaje?
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Subiri sasa. Hapa bwana wanasema Sabato mpaka siku hiyo ya kiyama watu wanaabudu. Siku ya kiyama watu wanahukumiwa. Wakishahukumiwa wa peponi wataenda wakastarehe, wa motoni wataenda kuchomwa. Kwa hiyo unapotuambia watu wakaanza ibada tena peponi, wewe umekosea. Siku ya starehe sio siku tena ya kufanya ibada. Kwa mujibu wa maelezo yako unasema Sabato inaendelea. Maliza baba.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Mungu anawakataa, anasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba.
Uvumba Ndio.
ni chukizo kwangu. Mwezi mpya.
Mwezi mpya.
Walisema mwezi mpya na mwezi mpya.
Walisema hapo.
Mwezi mpya.
Mwezi mpya.
Machukizo kwa Mungu.
Machukizo kwa Mungu.
Na Sabato.
Na Sabato.
Kuita makutano siwezi maovu haya.
ya Kwa hiyo Sabato ni uovu.
Na makutano ya ibada.
Na makutano ya ibada ni uovu.
Ilikuwa
kwa hiyo hakuna ibada tena ya Sabato. Haleluya. Subutu.
Wapi we?
Sasa kuna hadithi moja hapa alisema kwamba mimi nilipozungumza kuhusu Mungu kubadilisha siku. Sijui nisomewe maana hapa sioni.
Haina shida. Leta. Ipi hiyo?
Hii hapa.
Aya.
Naam.
Inasema.
Inasemaje? Au na wewe huoni? Naomba miwani yako hiyo. Ngoja tu hapa, nasoma kwenye point tu hapa. Kwa mujibu wa hadithi ambayo ni hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari juzuu ya 2 ukurasa wa 21. Nasema chapter anasema of Friday Salat Jumaa and the khutbah religious talk according to the statement of Allah Ta'ala when call of the proclaimed in Salat prayer of Friday Ummah Jumaa come to the remembrance of Allah Subhanahu wa Ta'ala. And Allah Subhanahu wa Ta'ala said, our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam said, Allah's Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, and the last come but will be of foremost of the day of the resurrection. Kwa hiyo hapa tunaelezewa siku ya Ijumaa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujachagulia Waislamu kama aya ilivyosema, ambao ni siku ambayo tunafanya ibada na hutuba inasomwa siku ya Ijumaa, na watu baada ya kusomewa wanafanya ibada. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi, maandishi madogo sana, sitaki kuendelea mbele.
Kwa hiyo hadithi hii nimeitaja, itatazama vizuri kuonyesha wazi kwamba siku ya Ijumaa imepangwa na Mwenyezi Mungu na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua mwenyewe. Kwa hiyo tulichokieleza kule kwamba Mwenyezi Mungu alibadilisha siku katika Ibrania kule ni kwamba siku iliyobadilishwa ni Ijumaa, na kama sio Ijumaa badala ya Sabato ni siku gani? Hakuonyesha hawa. Dakika ngapi zimebaki?
Nyingi baba.
Bado nyingi zinatosha.
Nne nzima.
Naomba tumalizie ile Nehemia 8:4. Kuna haya naziacha kwa sababu kuna vitu vitakuja kuzungumzwa baadaye. Nehemia 8:4, tuendelee hapo tumalize.
Nehemia 8:4.
Naam.
Nehemia 8:4 nasema.
Naam. Inasemaje?
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
ndio ndio Endelea.
Na karibu naye wakasimama Matithia Na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto Pedaya na Misbaeli na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Endelea. ndio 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 Endelea.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Tulia. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote. Mfano Ijumaa pale imamu anasimama na hutuba, yani khatibu anasimama anafungua kitabu, baada ya kusoma hutuba mwisho kinaendelea nini?
Maana juu ya watu wote.
alikuwa Yeye ndio imamu, ndio kiongozi. Endelea.
Na hapo alipokifungua,
baada ya kufungua sasa kumaliza kusoma hutuba,
watu wote walisimama.
Watu wakasimama.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, Mungu mkuu, Allahu Akbar.
Tulia. Mungu mkuu, Allahu Akbar.
Na watu wote wakaitika amen, amen.
Endelea.
Pamoja na kuinua mikono yao.
Sami Allahu liman hamida.
Kisha wakainama vichwa vyao, Wakamsujudu Bwana Mungu kefodefode.
ndio wakafanyaje?
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hiyo ibada lazima watu wasujudu. 11:1 Ufunuo.
11:1 Ufunuo inasema
sio kuimba, ni kusujudu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Ikawaje?
Na mmoja akaniambia, inuka, ukalime hekalu la Mungu na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
inuka ndio, Kwa hiyo ibada lazima usujudu. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 96 aya ya 5 na 9. Zaburi 99:5.
Zaburi 99:5 inasema.
Inasemaje?
99:5 kitabu cha Zaburi. 99:5 inasema.
Inasemaje?
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Jamani, mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Sujudini penye kiti cha miguu yake.
Sujuduni kwenye kiti cha miguu yake.
Ndiye mtakatifu.
Ndiye mtakatifu. Nenda 9.
9 inasema.
Inasemaje?
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu.
Inatosha. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu anatukuzwa kwa kusujudu. Sasa kama Mungu anasema sujuduni chini katika miguu yake, maana yake Biblia inasema mbingu ni sehemu ya Mungu, hapa duniani, yani ardhini kama sehemu aliyowekea miguu. Kwa hiyo ikiwa Wakristo mnakaa kanisani, mmekaa kwenye mabenchi, yani kama vile hotelini, alafu Mungu anatakiwa asujudie. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, nyinyi mmekaa kwenye kiti cha enzi. Sasa bosi nani kati ya Mungu na nyinyi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.